16 next level, watu wataraji nini hasa kwa majaji nyie?
Watu watarajie msimu wa 16 msimu mzuri, tumeunganika na Azam, utaonekana sehemu nyingi kwa quality bora, na tunaangalia vipaji tofauti na kuimba, tunaangalia vipaji vya sarakasi, tunaangalia vipaji vya comedy, tunaangalia dancers, tunaangalia wachoraji. Kwa hiyo wategemee vitu vipya na tutakuwa na majaji tofauti tofauti kutegemeana na hivyo vipaji vitakavyojitokeza.
Vijana wenye vipaji ambao wako mtaani sasa, unawapa ujumbe gani sasa hivi wakati tunaelekea katika msimu wa 16?
Na wapaga ujumbe kila mara, hii ni kitu, sio kitu cha kupuuza. Wajitokeze, kuingia BSS ni bure, wajitokeze siku ambayo ukisikia usaili huko hapo nani Makumbusho ya Taifa. Hii ni platform, naweza usishinde lakini ukaonekana ukafanya kitu fulani fulani. Kuna watu naona hapa wanafanya kazi tofauti lakini walionekana na mabosi zao kupita kwenye BSS. Kwa hiyo hiki ni platform ambayo inaweza kubadilisha maisha ya kijana yoyote yule.
Ndani ya msimu wa 16 unajivunia nini hasa ukiwa jaji kwa muda mrefu?
Najivunia kwamba nimefika misimu 16. Hiyo ni ndogo.
Lakini pia madam, watu wengi watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba nini kimefanya utoke kule ulipotoka uje Azam alafu ni next level revolution.
Azam ni bora, ni bora zaidi na watu wengi, ina quality ni nzuri na basically nisemeje? Nikisema revolution unajua maana yake mapinduzi. Ni mapinduzi, ni kama vile umepata divorce. Si ndio maana hapa inaitwa ndoa, unaenda kuolewa sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima kuna kuwaga kuna matatizo kwenye ndoa, si ndio? Uachi hivi hivi.
Hii ndio ni ya muda gani sasa?
Ya sasa hivi ni ya muda wa kutosha.
Okay. Na nimependa pia msimu huu mshindi anashinda shilingi milioni 50 na gari. Hii ni maana kwamba kweli revolution inafanyika.
Ndio maana ya revolution.
Okay.
Revolution maana yake ni mapinduzi, tumepindua, tumeongeza vipaji, tumebadilisha station tulikokuwa. Revolution ni kwamba tumepambana na vitu, kuna nisemeje? Ukisema mapinduzi inabeba kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni wewe ukijiongeza, kwa nini mtu anasema mapinduzi? Ina maana kulikuwa kuna kitu hakijakaa sawa, si ndio?
Yeah.
Umefanya mapinduzi.
Fanya mapinduzi. Okay.
Labda ukiniuliza ni kitu gani nitakuelezea.
Ni kitu gani?
Unauliza wewe swali.
Okay, kitu gani nielezee hapo?
Hii swali ni kwamba sisi watu wetu kuna kitu inaitwa infringement ya copyright, na hiyo ndio hicho kitu wachokifanya. Basically siwezi kuongelea sana kwa sababu tuna bonge la kesi mahakamani nao.
Okay. Okay.
Mbona unaliongelea juu juu hivi?
Kwa sababu si unajua vitu viko mahakamani.
Bado mambo hayajakaa sawa.
Mkataba haukuwa umeisha ukauvunja. Mkataba haukuwa umeisha ukawa umevunja.
Mimi nimeterminate mkataba
Okay.
wa miaka 3.
Na kwa nini uliamua kuterminate?
Kwa sababu tulikuwa tu matatizo ya wao kuenda kuinfringe, kufanya infringement. Maana infringement kujaribu kufanya kitu ninachokifanya mimi wakati iko ndani ya mkataba wao sehemu nyingine.
Okay. Walikuwa wanajaribu kufanya kile kitu ambacho wewe unakifanya tayari.
Na maana nyinyi hamwangaliagi, hamkuona kama walianzisha Star Search Kenya ambayo ni kama sisi na wao ni masponsa wetu. Nani anafanya kitu kama hicho?
Niliona hiyo.
Hujaona, umeona? Sasa. Uongo uongo.
Kweli.
Sasa
Wewe ndio umevunja mkataba. Kwenye kuuvunja kuna namna ambayo unaweza ukamlipa yule ambaye unavunjana naye mkataba.
Navunja nini? Yeye ndo anatakiwa kunilipa. Kulipa nini? Sina, unafuata utaratibu, unatoa notice 30 days, unatoa notice within 30 days una terminate. Kwa hiyo unanionaje kijana?
Maana kuna fidia sasa hivi ambayo unaidai mahakamani.
Ya kufa mtu. Yes.
Madam Rita.
Commander in Chief.
Millions of money.
CIC.
Naomba nikuulize hili. Mwaka jana tulikuwepo kwenye mashindano ya BSS na hongereni, mlifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na wageni walikuwa wengi sana. Moja ya kitu ambacho watu walikuwa wanatamani kukiona baada ya mashindano yale kupita ni ahadi ambazo zilitolewa na baadhi ya watu. Moja ahadi ambayo ilitolewa na Diamond Platnumz kuwa atasaini wasanii wale ambao walishinda. Ningependa nisikie kwako kama chief.
Kwa leo ni siku ya kuzindua uzinduzi wa Revolution season 16, na tunajivunia sana kuwa na Azam HD. Watu waangalie Azam HD. Nafikiri hizo story ukizitaka unitafute. Hii ni siku yangu ya kujivunia kuwa na Azam season 16.
Nashukuru. Nashukuru sana. CIC, tunashukuru sana bwana kwa muda wako. Umependeza sana. Umepoa.
Unaona ndo.
Thank you for your time, madam.
Asante.